Hii baridi isiwahangaishe, sawa? So
Thank you very much. Mimi ni mhubiri, ndio nasikia sauti inaendanga hivyo, si ndio? Mimi nikikaa hapa na he for she, our SG tunamuita Super Senator Edwin Sifuna. Si mnamuona? Amesema anasikia baridi. Kwa hivyo anataka asimame, mchangamshe apate joto joto. Si ndio? Nimpe nafasi tuchangamke pamoja, hata kama ni kuanguka naye. Hata mimi mama yenu najaribu kuanguka nayo.
Asante sana Young Captains oye, warembo oye. Kwanza leo ni saa tu. Sasa hawa jamaa wanapiga story mingi sana hapa. Nimesema wanipee tu hii mic tufunge hii program mapema, si ndio? Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna, si ndio? Nikiwa SG, katiba ya chama inasema mimi ndio head of the secretariat mahali tumekaa hapa. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niwakaribishe rasmi hapa Chungwa House. Unaona vile inakaa, kuna ma project bado najaribu kufanya. Hata hii nyumba tumepitisha juzi, tunataka tujenge makao makuu ambayo yanatoshana na chama kikubwa cha ODM. Hapa chini tulikuwanga na nyasi, lakini sasa juu ya hii tent naona nyasi imeenda. So inatakana tufanye kitu hapa, si ndio? So mine is to welcome you here, and because we are here on a very auspicious day, we have lost one of the pioneer women leaders in this country, anaitwa Caesar, not Caesar, Phoebe Asiyo. I said Caesar because Caesar is the son and is my friend for a long time. So I wanted us to just stand up for 1 minute to observe a minute of silence in honor of this pioneering women leader, Phoebe Asiyo, so that her soul may rest in eternal peace. Thank you very much. Mnaweza kuketi. Mheshimiwa Beth, kwanza ni kushukuru kwa sababu ya hii program ambayo ulianza I think a few years ago. I am a beneficiary ya Young Captains. Young Captains walinikampenia mimi 2022 na naonanga wakisema niko na deni yao, lakini nilikidhani nilikuwa nimelipa. Nilikuwa nimelipa deni jamani. Nini ilibaki? Nini ilibaki? Hakuna. Nilikuwa tumemalizana. Kusema tu kweli. Lakini nataka niseme asanteni sana. One of the problems we have in politics ni kwamba when we hear women in politics, there is an age group. Hiyo age tu ya kina Martha Karua, kina Beth hawa, lakini warembo tu, young people wenye kujitokeza kuingia kwa siasa huwa hatuwaoni. And that is why I'm very proud, Beth, ya kwamba you came up with this program to involve young women in politics. I'm an alumnus of the University of Nairobi. And niko sure kuna wengine hata mlikuwa mjazaliwa hapa 2000. Kama ulikuwa umezaliwa 2000, inua mkono. Hakuna. Sasa 2001 mimi nimeingia University of Nairobi. We were at the cusp of very serious change. Sisi tulizaliwa chini ya Moi. Mimi nilizaliwa 1982. Mimi ni mzee. 1982 ndio sasa Moi alikuwa ameamua kaende sana. Mambo iliharibika. So imagine mimi nimezaliwa nimejua president mmoja. The first time nimepata kura ni 2002. Sasa nilikuwa I think 2020. Yeah, I was 20 in 2002. This is the first time tunapata sasa ability ya kujiinvolve kwa siasa. Sisi ndio tulikuwa wale vijana tulikuwa tunaenda Uhuru Park kuimba yote yawezekana bila Moi. Juu tulikuwa tumeishi na uoga maisha yetu wote. Tulikuwaga home, umekaa tu hivi umetulia na fathe na madhe hapo, akisikia sauti ya Land Rover, polisi walikuwa wanatumianga Land Rover hizo siku. Akisikia sauti ya Land Rover, unaona baba yako mtu mzima anakimbia anaenda kujificha kwa miwa. And hata saa hizo conversations tuko nazo, mimi niko sure mkiallowiwa tu mseme vile mnataka, ile kitu watu wanataka ni serikali itoke kwa maisha yao. Wewe unataka kuishi maisha yao tu, wapige sherehe, kama ni sherehe unapiga upige, mtu asikuambie kitu utakunywa, utakula, venye utaamka saa ngapi, si maisha ni yako. So hata sisi as young people we were there and we said The first time nilipata kura hivi, kazi yangu ilikuwa kupeleka mtu nyumbani. Because I could not fathom a situation where I continue living in fear the way my parents used to live. So we were the ones in the queues in 2002 tukisema tunaenda kuangusha mtu. We wanted to get rid of KANU and we succeeded. And after that election, I'm telling you, Kenya mzima watu walikuwa wanajisikia ni kama ni Wakenya. Tulikuwa tunashika makarau, tukiona anachukua bribe tunamshika. Wale karau tulikuwa tunaogopa. That's what I'm telling you, when a country changes, kila mtu anaisikia, si ndio? So hata saa hii kuna conversations ngumu sana zinaendelea hii Kenya. Na mdosi wangu Jakom alisema we need an intergenerational conversation kwa sababu hakuna mtu ana understand ile kitu nyinyi mnapitia kuwashinda. Mtu mzee ako 90 anataka kukuambia vile wewe mwenye uko 20 unafaa upange maisha yako. Kuna mzee mwingine haiwezekani, si ndio? Mimi saa hii kuna mzee nilisikia akisema, we imagine jamaa alizaliwa huko 1960. Amepiga sherehe hii town, amepeleka watoto wake Nairobi National Park, amepeleka mpaka wajukuu wake. Sasa amefika sijui 90, anatuambia hiyo park tufunge tujenge ma building, ma apartment. Kama nani? Nimesema ukifika miaka fulani, unajua Bible imetupatia 70 years peke yake, si ndio? Ukifika 50 usianze kutuambia mipango ya 20 years to go, si ndio? Wacha watoi watuambie hawataki hiyo park. Hey, my daughter is 8 years old. Nampea mic aniambie kama tunaweza jenga apartments ndani ya Nairobi National Park ama nataka kuona wanyama, si ndio? Wewe uliona wanyama, watoto wako wakaona, wajukuu wako wameona, sasa ile unaenda kukufa unatuambia ati tutoe wanyama tupeleke Kajiado. Inawezekana? Hey, so mahali imefika, you young people are the ones who are supposed to take this mic. You are the ones who are supposed to tell us where you want this country to go. Hii mambo ya wazee kutuambia, hata mimi mahali nimefika, I'm 43 years old. Kuna vitu sasa saa hii sifai kuwa nazungumzia. Kuna vitu sifai kuwa nazungumzia. Na wapangiaje vitu ati una sign contract yenye ita last 30 years ya nini ya airport kwa mfano. Na wewe hautakuwa, sasa ile vitu itaumana, hautakuwa hapo kuexplain hii kitu iliendaje, si ndio? That's why I'm telling you, you young people, msiogope na mtu asiwatishe. You see, the political class has succeeded in doing one thing, making people scared of joining politics. Watakwambia, oh, sijui unahitaji pesa, sijui mamilioni ngapi. Mimi kama senator wa Nairobi, ukifikiria nilitumia pesa ngapi ndio nikuwe senator? Wanatisha watu sana. But relationships are more important. Kama singekuwa na young captains kunisupport, hata kudistribute tu nini zako, na hakuna kitu nilikuwa nawalipa. Relationships are more valuable than money. Mtu asikutisha akwambie unahitaji sijui 100 million kukua